Tunapomzungumzia Bibi Zahra, tunamzungumzia mwanamke ambaye ni imraatun kamilatun. Kwanza ni mwanamke aliyekamilika. Pili, imraatun mutadayinatun. Tunapomzungumzia Zahra, tunamzungumzia mwanamke mcha Mungu, mutadayina, aliyekamata dini. Tatu, tunapomzungumzia Zahra, tunamzungumzia mwanamke ambaye ni mwanamke mithaliyatun, mwanamke wa kupigiwa mfano, mwanamke wa kuigwa. Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Kwa nini aliitwa Zahra? Yani Zahra mwanamke, yani Zahra ni kitu chenye kung'aa, sawa sawa, eh? Kitu chenye kung'aa, kitu chenye kutoa nuru, kitu chenye kutoa mwangaza. Kwa sababu Zahra alikuwa akisimama fi mihrabiha, katika sehemu yake ya kuswali, akisimama pale, nuru inaenea chumba alichokuwepo na inatoka moja kwa moja nuru mpaka mbinguni. Huyo ndiyo mama anayeitwa Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Alipopewa amri akaambiwa, zawiji nura minan nur, iozeshe nuru ambayo ni Ali, kuiozesha nuru nyingine. Ndoa ya Ali ikafungwa mbinguni, karamu ikaliwa mbinguni, ikasherehekewa mbinguni. Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim akapewa amri sasa, muozeshe Ali ibn Abi Talib huko duniani, mbinguni tayari amekushaozeshwa. Mtume amekaa anasubiria Ali yuko wapi? Anamwambia Ummu Salama, hakuna mtu anagonga. Ali yuko wapi? Mbona kama nasikia sikia harufu? Ashapewa amri muozeshe. Zawiji nura minan nur. Ghafla nasikia Mtume mlango unagongwa, hodi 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 hodi. Sayyiduna Muhammad anamwambia Asmaa binti Umais, haraka fungua, huyo ni Ali, rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, ma'tuf, ni mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume naye vile vile wanampenda. Akafunguliwa mlango wa Ali. Ali alipofika, Ali akaanza kujingatangata. Mtume anatisha, huwezi kutamka ukazungumza mbele za mtume. Ali amekwenda na ndugu yake, kaka yake anaitwa Aqil. Ali anaanza kujingatangata, anataka kusema. Basi mtume na furaha anamwambia Ali, ya Ali, qul ma tasha, sema unachokitaka tutatekeleza chochote. Ali akaanza kujingatangata, ya Rasulullah, mimi bwana, anta rabbaitani saghira, umenilea kutoka mimi ni mdogo, na nimeona hivi sasa na mimi niwe na nyumba yangu, kwa hiyo nimekuja. Takallam ya Ali, takallam. Naomba salawatu. Ali, zungumza, usiwe na hofu. Basi mimi nataka leo nimekuja bwana, nimpose binti yako, uniozeshe na mimi niwe na nyumba yangu, na mimi nitulie. Mtume akamwangalia Ali, akamwambia Ali, nimekuja kumposa binti yangu kweli? Ali, unafanya utani? Akamwambia ndio, ndio Rasulullah. Akamwambia sasa utanipa mahari kiasi gani? Binti yangu lazima mahari, huwezi nikakuozesha bure hivi hivi Ali tu. Akamwambia mahari yangu ni dirham 500. Nenda kauze panga zako hizo, nenda kauze vitu vyako, uniletee dirham 500 nikuozeshe hapa. Mtume akamuita binti yake Maulati wa Sayyidati Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha. Akamwambiaje? Akamwambia, mwanangu, binti yangu, kipenzi changu, qurratu aini, Binti yangu mpendwa, Ali amekuja kukuposa, ataka akuoe, unasemaje? Fatimatu Zahra akashindwa kuongea, akaangalia chini tu, akawa hawezi kusema chochote. Mtume akasema sukutuha ridaha. Naomba salawatu. Huyo ndio Bibi Fatima, Fatimatu Zahra, ambapo leo tunakumbuka ndoa yake ambayo ni ndoa ya kupigiwa mfano. Maisha yake ya mume na mke ni maisha ya kupigiwa mfano. Sitosahau katika maisha yake ya mume na mke, sintosahau katika maisha yake na mume na mke alhubbu almutabadal, mapenzi ya hali ya juu waliokuwa nayo. Ali alikuwa akimpenda Fatima kupita kiasi, na Fatima naye alikuwa akimpenda Ali kupita kiasi.